So now kuna hii aspect ya authenticity. As a rapper you have to be as authentic as possible.
Mm.
Alafu kuna vitu zingine ukikuwa authentic ni vitu zingine dark, unaget? Labda umegrow kwa ghetto manzee, umeona drugs, umeona prostitution, but kuna hii pia appeal ya wase wa corporate, of which wanasemanga do mingi pia ziko hii side ya wase wa corporate.
Mm. Mm.
So how do you balance authenticity, you as a rapper, and una appeal pia to these other guys when you wako on this other direction? Because at the end of the day wote ni consumers wa mziki.
Mhm.
How do you now una balance aje both? You have to be authentic as a rapper na pia you have to appeal to these other guys wenye hawajui hizi vitu dark dark huwa zina happen.
Mm.
Yeah.
Sasa na feel ni kama music ni creativity na bado iko based on inspiration.
Yeah.
Maybe kitu yenye mi nilipitia, mtu mwingine hawezi relate juu hajapitia. Sasa hata nielewa.
Yeah.
Sasa like the moment na grow, nikievolve, nikiendelea kutoa mangoma, ndo una grab wase wengi, unawaleta pamoja, juu utakuwa umewapea like different instances kwa ngoma, sa watakuelewa. Sasa like siwezi sema ati natakaga nitoe ati specific like ni favor wase wengine niache wengine.
Yeah.
Like I just do it ile design out of love, yani ikitoka itoke tu na watu waisikie.